Pipi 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 pipi.
Halo, ndio. Ulisema uko wapi? Sasa nisubiri hapo hapo nakuja. Ndio, usiondoke, sasa hivi nafika.
Unaenda wapi sasa?
Kwani hii nani? Hako niulize hivyo.
Sasa unaniambia eti kwani wewe nani? Kwa hiyo inamaanisha unijui leo.
Sikujui.
Hebu acha utani basi.
Kwani mimi nakutania? Mimi sina masihala na wewe. Nachoongea na kumaanisha. Unaelewa?
Kama unavyomaanisha wewe na mimi pia namaanisha hivyo hivyo. Ninachokimaanisha mimi kwa nakuhitaji, nahitaji niwe na wewe. Hivi kitu usichokielewa hapo nachokimaanisha.
Nishakwambia sikuhitaji. Kwani wewe uelewi?
Eti mimi na kasoro gani wewe kushindwa kunipenda?
Nishakwambia mimi sikuhitaji wewe. Kwani tatizo nini? Nishakwambia mimi sikuhitaji. Achana na mimi wewe. Kwani wewe vipi? Kwani wengine waone? Hakunifuatilia mimi?
Yaani lazima kila kitu nachomwambia atakubali. Sitakubali eti mimi nikatae. Mimi wa kukataliwa? Ha, sijawahi kukataliwa maishani kwangu. Yaani lazima atanikubali tu.
Pipi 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 yangu switi switi, pipi ya kijiti pipi pipi.
Za kwako?
Ah, salama. Ah, na maongezi kidogo na wewe. Ah, naomba hata kidogo unisikilize.
Ah, na haraka sana ila unaweza kuongea.
Bora tu nianze kuongea hapa hapa. Vipi? Wewe ni mwanamke mzuri katika mji huu na unavutia na kila mwanaume anakupenda. Niache kujizungusha. Vipi? Mimi nakupenda sana. Nataka uwe mpenzi wangu. Sawa?
Eti nakupenda sana hata kwa mpenzi wangu. Kwa ulipoona mimi na shida ya mapenzi, si ndio?
Ah, sio shida ya mapenzi, ila tambua ni moyo wangu umenifanya bali nikufuate wewe hapa.
Sasa sikia nikwambie wewe mkaka. Kwa hiyo unahisi tunaendana mimi na wewe? Sikia nikwambie wewe mkaka. Na mambo mengi sana ya kufanya. Kwa sio kitu kibaya, ungetafuta ambaye wa type yako ukiachana na mimi. Si umeelewa? Tafuta type yako. Tafuta mwanamke ambaye unaona unaendana naye, sio mimi. Hivi wewe ukijiangalia kuanzia juu mpaka chini, unaendana na mimi?
Hapana. Ila naomba unielewe, sawa?
Mimi sikutaki. Fanya habari zako. Tena ukiniona fanya kama unijui. Nianze kujiangalia wewe juu mpaka chini. Alafu niangalie mimi. Naendana kuwa na wewe?
Ila tambua ni moyo lakini.
Sikia wewe mkaka. Usinipotezee muda na mambo yangu mimi.
Elewe.
Em niache.
Tambua ni moyo wako.
Em niache vipi wewe? Alafu wewe?
Da. Ila sawa. Nitakupata tu, sio unajua keki, hamna shida. Kumbe mimi unijui. Haya bwana.
Pipi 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 ya.
Bora nilivyokuona.
Ehe, imekuwaje kunisaka huko mwana mwenzako kama unatafuta sijui kitu gani hea hea saizi mchana wote huu? Shida nini?
Yaani mguu huu ulikuwa kwako wewe.
Mm. Kwa hiyo mguu ulikuwa wa kwangu. Mimi sasa hivi wa kwako wewe.
Hapana. Nifuate hali maombi yangu.
Maombi tena kama unaomba kazi katika kampuni ndugu yangu uchoki.
Tatizo nimekuelewa. Yaani nimekuelewa kweli kweli. Nitachokaje sasa? Na mimi napenda. Kupenda kubaya jamani, lakini ndo uzuri huo.
Ah, sasa shida inakuja sehemu moja Mpemba.
Eh.
Mimi tayari nishakukatalia. Wewe bado tupo na mimi, tupo na mimi tu, shida nini? Usitafute tu type yako na wewe. Wewe unaona mimi nakufaa kweli wewe?
Sasa wewe mwenyewe unavyoniona mapigo yangu hivi. Mambo ya mbarakashia si na miguu gani hivyo. Kwa hiyo nitaweza na mwenzangu mambo ya kuruka usiku utaniruhusu naenda zangu show kwa wina.
Hapo tutajua hapo kwanza fukua pamoja kwanza. Lakini tutapima kwanza itakuwaje. Ila nimekuelewa kweli kweli.
Aya, tuache huko, tuache huko. Issue kubwa ipo hivi. Sikutaki, sikuhitaji. Tena ukiniona hata salamu yako kwangu haina maana yoyote. Issue ipo hivyo. Tusiendelee kusumbuana.
Kwa hiyo umefikia mpaka huko?
Ndio imeisha hiyo, wewe elewa hivyo. Fanya habari zako na mimi nifanye habari zangu. Upo?
Yaani mimi siamini kabisa. Yaani mimi Mpemba kunigia maneno kama hayo, kumbe hunijui. Hunijui. Kwetu Pemba nikienda utakuja mwenye nyumbani wewe.
Ah, naona mzee mwenyewe ile.
Yeah. Naona kasi wangu yani kila siku naona upige kote white white yani na vitu vidoti.
Si unajua Yaani si unajua mimi?
Kama kanga vile.
Mimi sio vitu vya kinyamwezi kama ulivyopiga wewe. Umeona hapo? Mimi vitu vyangu kama kawaida tu. Vitu kama Dr. Muhimbili.
Yeye nakubali na mwanangu kama kobe yani nakubali mwanangu na yeye. Wewe.
Mwanangu tuachane na habari mengi. Umeelewa hapo?
Yeah.
Mwanangu mimi umeona leo pale kuja mtaa hii, mitaa kwenu. Kuna binti moja namfuatilia.
Binti gani tena mtaani kwetu kuna binti gani? Mwajuma, kuna Mwajuma, kuna kina Kalunde, kina nani? Binti gani huyo?
Achana kina Mariamu, kina nani wote na mimi nawajua.
Mambo gani? Hebu nichape binti gani? Binti gani?
Kuna binti fulani hivi. Mrefu si mrefu, mfupi si mfupi, mnene si mnene, ana shape shape kidogo.
Binti gani? Au Kalunde.
Achana na huyo bwana, mimi binti wote si Mariamu nani si nani, au wote mimi nawafahamu. Yaani mtu mmoja akikuangalia hivi macho yake, yaani unatamani mtu wote akuangalie. Anaitwa Pipi.
Pipi?
Samahani kidogo, hataka nikuulize.
Uliza.
Mtaa huu wewe ni mwenyeji?
Mimi ni mwenyeji katika mtaa huu.
Kuna habiti nataka nikuulize.
Binti gani huyo?
Anaitwa
Kwani yupoje paka unanitafutia jina?
Yaani huyu binti jinsi alivyo. Yaani ni mweupe kidogo hivi. Ana shepu kidogo mzuri. Hapo akitembea hivi. Mashaallah. Yaani akikuangalia unatamani muda wote wewe akuangalie tu.
Ah, kumbe unamzungumzia binti yule.
Kwani unamjua huyo?
Mimi namjua huyo.
Kwani huyo anaitwa nani?
Huyo anaitwa Pipi.
Huyo vipi kwani?
Sasa uko umeingia mwanangu utajua kugombana. Huko ulipoingia utajua kugombana. Yaani huyo Pipi unasema unamtaja hapo, unamtaja hapo. Yule demu kila mtu anamtaka. Na pia unamtaja hapa, Mpemba pia naye anamtaka. Huyo pia unamtaja hapa na mimi namtaka afu na yeye pia unamtaka. Oa, kwa ile mwanangu naomba achana nalo kuhusu Pipi mwanangu. Yule mwanangu.
Ayo ndugu yangu ananichekesha kweli yani. Hivi wewe muonekano wako, umeelewa, na muonekano wangu mimi. Yaani mimi lakini muonekano kuwa na Pipi. Umeelewa hapo? Sio muonekano wako wewe mwanangu unapiga yaani vitu vya kinyamwezi vya kizamani hivyo ndugu yangu. Yaani muda wote Pipi aweza kama na mtu kama wewe. Pipi hakuwa na mtu kama mimi smart, mtanashati ndio kana Pipi wake tunaendana. Aweza kuwa na mtu mnyamwezi kama wewe.
Kwanza ukiangalia buti kama jokei. Hilo jinsi mlio kutokota. Hii kishati yani kishati. Inaweza mama bila shaka wangu imekuazima kama kidaku azima kwa watu. Ah, maana ukiangalia kama kobe mwanangu, wewe mtoto kata kupendi wapi mwanangu? Ule achana naye. Kwa ujue da. La. Wewe ujue mama mwanangu jua kusema kweli hapo na kilala. Alafu ule mtoto wewe nishamzingatia mazingira ya kila kitu. La zangu nishampata hata vichenji vyangu nishatuma kwa mtoto alafu mwanangu unaniambia kinyonge rafiki yangu masuala Pipi mwanangu da.
Basi sasa sawa tusiende mbali. Umeelewa?
Ndio.
Wewe cha kufanya. Mimi pale nimefika mtaa huu. Mimi naomba unielekeze nisaidie kitu kimoja tu.
Poa. Mimi nitakuelekeza lakini nyumbani kwake mimi sikuelekezi, sawa? Mimi nakuelekeza
Wewe nisaidie tu mimi nampataje?
Baridi. Si unaona sasa? Ile njali nyosha kikule ile. Kuna kona pale. Alafu unashuka kwa chini kidogo, kwa juu unapandisha, kwa kushoto kulia, basi hapo hapo utakuja kule, shakuja kulia. Utaniambia kuna kilima, utakuja tena kulia, kushoto, kulia, kushoto, kwa pembeni yako unakuja kama unakuja nyuma, unaenda mbele, ushaenda mbele. Kwa pembeni yake ile kwa yaani angalia kwa pembeni kabisa hapa. Hapo hapo ndo kuna nyumba ya bati. Ushafahamu?
Kumekucha, kumekucha.
Kama nitakuwa hapo kwa sababu umenielekeza vibaya. Kama huko najua nitakuwa siwezi kutoka kwa sababu kwa jinsi ulivyonielekeza. Nielekeza hata njia yake ishatoka nyumbani kwake. Anatumia njia gani ambayo ya shortcut ambayo mimi najua nikienda lazima nimkute, yani lazima apite. Hata kama kutwa nzima nikamsubirie.
Ah, huo ndio.
Anaitwa Pipi. Kwa hiyo anakaa mtaa gani hapa?
Kutoka hapa yani anakaa mtaa wa tatu tu hapo.
Kwani anapoishi anaishi kwa wazazi wake?
Aishi na wazazi wake.
Kwani anaishi na mwanaume?
Anaishi mwenyewe tu pale.
Basi nashukuru sana kwa kunielekeza. Sasa subiri, nitaenda waka wewe wote. Asante sana.
Ah, haina tabu.
Mwenyezi Mungu akujalie sana.
Haina shida bwana.
Haya.
Aha.
Sasa kwa sababu huo mzunguko ndugu yangu kama unataka kunielekeza.
Ah, bado usiofu lakini nimekuelekeza lakini mimi ndo kinyonge rafiki yangu. Sasa umesikia? Kwa sababu unapajua yule anakulisha sisi unafahamu yule.
Ah, sawa sawa.
Sasa pale kwake pale. Pale pale. Kuja kulia tu, kushoto kulia, kwa chini nani kidogo, kwa mbele yake pale ndio nyumbani kwake. Ukiani hapo utamuona.
Basi mimi haina shida. Mimi mradi umenielekeza pale karibu na kile kibanda cha yule jamaa CD.
Hapo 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 hapo.
anauza na vijuisi vijuisi. Mimi nitaenda kumsubiria pale pale.
Hamna shida.
Mimi najua mradi pale karibu na nyumbani kwake.
Poa.
Asipokuja kuchukua juisi, anakuja kuchukua CD. Yaani mimi kwenda kwa kwake nitakuwa siendi kwa sababu naweza nikaenda huko nikauza maswali ambayo nitashindwa kuyajibu. Mimi cha kufanya, mradi mimi kile kibanda nakijua. Pale anauza vocha, umeona? Anakulisha CD, anauza vinywaji vidogo vidogo vijuisi, umeelewa?
Ila wewe nenda tu lakini mtu yule pale kusema kweli pipi, kusema kweli ana gono, ana kisukari. Yule pipi yule. Unaona yule pipi ana ukimwi, alafu mtoto anapenda la kishenzi. Mimi nikwambia tu maana nimsema kuhusu mimi demu wangu, sio kama mimi, sio kama nafagilia au nimkwambia kuhusu demu wangu na kuzuia mwanangu sasa na kuzuia mwanangu sasa wenyewe ueleweki. Ila nenda kalizoe balaa kule. Mwanangu kule kuna balaa kule sikufichi.
Haina shida ndugu yangu.
Hamna shida,
asante kwa ushirikiano.
Nenda tu rafiki yangu.
Mwanangu, mbona hivi kiunyonge? Usiwaze.
Poa nenda. Kwa mimi baadaye.
Au usiwaze. Usiwaze ndugu yangu wewe elekea.
Pipi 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 yangu switi switi pipi ya kijiti.
Afadhali nilivyoona. Yaani niko na shida moja mnisaidie.
Shida gani?
Niko na shida ya pipi. Na makini ndo mashoga zake pipi. Niko na shida moja tu.
Sasa leo kutwa mzima tujaonana naye mpaka sasa hivi.
Hamjaona naye?
Una shida naye gani?
Pia namtaka mpenzi wangu. Sasa niko na shida naye. Nitampata wapi hapa?
Hadi wewe unamtaka?
Ah, sio namtaka, sio mimi mwanaume mazingira ndio hivyo. Kwani siko tu nataka ngapi?
Tunashangaa jibu moja. Hivi wanaume mtaa wote mnamtaka pipi tu? Na maana wasichana wengine hamna.
Ah, yule kidogo umesikia, yule kidogo kuna vitu kaongezeka. Mwenzenu ukajaliwa lakini sio kama nyinyi uko nyuma flat yani.
Na maana kama sisi hatujajaliwa kama.
Gari umbo namba 8 sio kama nyinyi kusema kweli tupote kama naona wote wanaume wenzangu, sio wanawake bwana. Naona wote wanaume wenzangu. Lakini mwenzenu mtoto mkali chuchu konzi wewe nikimwona paka napagawa sio nyinyi mashavu mbele kama ndala ndefu.
Wewe watu sisi kama wanaume, ndio hivyo. Yaani tunafanana na wanaume yani katika mtaa huu, yani tufanana na wanawake.
Ndio mimi nyo wanaume wenzangu, mama yake anasema ndio nikamuuliza pipi mtoto mkali ujue. Mkali kusema kweli. Wewe wanaume wote
kwanza mmoja mfanana kama na sisi tu wanawake.
Ah, ni kama sisi.
Tofauti yake ni nini?
Mimi mwanamke. Mimi mwanamke. Nitaona sasa.
Pipi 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 pipi